Jinsi dhambi ya mtu mmoja inavyoweza kuingiza laana itayoweza kugharimu maisha ya ukoo mzima. Jinsi dhambi ya mtu mmoja inavyoweza kuingiza laana itayoweza kugharimu maisha ya ukoo mzima. Hili ndilo somo ambalo tunatembea nalo, na jana tukawa kwenye kipengele cha laana, tukaangalia laana ni nini, tukaja pia tukajifunza utofauti kati ya dhambi na laana, na pia tukapita tukaangalia tofauti uliopo kati ya hukumu ya dhambi na hukumu ya laana. Hivyo leo tutaendelea mbele zaidi. Leo tutaingia kuanza kujifunza zile laana tano ambazo zilitajwa zisikosekane kwenye nyumba ya Yoabu. Laana tano ambazo zilisemwa zisikosekane kwenye nyumba ya Yoabu. Na laana hizi tano nilizielezea siku ya kwanza, tukazisoma katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 30. Hivyo leo tutasoma tu mstari wa 29 peke yake. Hapa tulijifunza namna ambavyo Yoabu alipotenda dhambi ya kumuua Abneri akapata laana, na laana hiyo ikasemwa iguse maisha ya Yoabu na nyumba yake. Lakini dhambi alitenda Yoabu peke yake, ila laana ilipoachiliwa iliachiliwa kwake na uzao wake. Hiyo ni jambo muhimu sana la kushika na kuelewa. Na ukitaka ujiulize kwa nini ikaachiliwa kwa wote na huko alitenda Yoabu, tumejifunza siku ya pili kwa kina zaidi. Kwa kama ukuelewa unaweza kurudia kusikiliza audio ya siku ya pili ukaelewa zaidi. Kwa moja ya makundi matano ya laana zilizotajwa zisikosekane kwenye nyumba ya Yoabu ziko katika mstari huu wa 29, ambazo ni hizi hapa, nitazisoma. Inasema, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, laana ya kwanza hiyo. Ya pili, aliye na ukoma. Ya tatu, mwenye kutegemea fimbo. Ya nne, mwenye kuanguka kwa upanga. Ya tano, mwenye kuhitaji chakula. Kwa hiyo haya ni makundi matano ya laana ambazo Daudi anasema zisikosekane ndani ya nyumba ya Yoabu baada ya Yoabu kutenda dhambi ya kumuua Abneri, kwa sababu dhambi ndiyo inayofungulia laana iingie kwenye maisha ya ukoo wa mtu au maisha ya mtu binafsi. Laana haiwezi kukupata kama ndani yako una utakatifu, ila laana itaingia kwako kama kuna dhambi imetendeka. Kwa dhambi ndiyo mlango ambao unaifungulia laana kukuingilia. Kwa hiyo hapo dhambi ambayo ilimfungulia laana kumpata ni dhambi ya kuua, kwa sababu amri inatukataza tusiue, na yeye aliua. Na mtu yoyote yule anayeua, laana hizi zinaambatana pamoja na yeye. Na siku ile ya kwanza nilifundisha vizuri sana kwa namna ya kuua, namna mbalimbali za kuua. Mungu alitusemesha vitu vingi sana. Unaweza ukarudia kusikiliza ukanipata vizuri, au kama uliandika inakuwa inapendeza zaidi. Kwa laana hizo tano nitazisoma taratibu sana, ili kwa yeye ambaye unaandika uweze kuziandika. Kisha baada ya kuzisoma tutaanza kujifunza moja baada ya nyingine kiundani zaidi. Na siku ya leo tutajifunza moja tu, siku ya pili tena nyingine na nyingine, mpaka siku zote tano. Siku ya leo tutajifunza moja tu. Kwa laana ya kwanza ilikuwa ni mtu mwenye kutoka damu. Ya kwanza, mtu mwenye kutoka damu. Mtu mwenye kutoka damu. Ya pili, mtu aliye na ukoma. Ya pili, mtu aliye na ukoma. Tuangalie ya tatu. Ya tatu ni mtu mwenye kutegemea fimbo. Mtu mwenye kutegemea fimbo. Hii ndio ya tatu, mtu mwenye kutegemea fimbo. Ya nne, mtu mwenye kuanguka kwa upanga.
Mtu mwenye kuanguka kwa upanga. Hii ni ya nne. Ya tano, mtu mwenye kuhitaji chakula. Mtu mwenye kuhitaji chakula. Ya tano, mtu mwenye kuhitaji chakula. Hizi ndizo laana tano ambazo zilisemwa zisikosekane kwenye nyumba ya Yoabu. Kwa tutaenda kujifunza moja baada ya nyingine kadri Roho Mtakatifu atakavyotupitisha kwa maandiko ya Biblia, ili tuone Mungu anaongea nini kuhusiana na laana hizi, tupate ukweli wa neno na ukweli ituweke huru. Haleluya! Tuanze na ya kwanza, mtu mwenye kutoka damu. Mtu mwenye kutokwa damu. Mtu mwenye kutokwa damu. Nitakupa muonekano namna ambavyo unaweza ukamfahamu mtu mwenye laana hii ya kutokwa damu, au namna ambavyo unaweza ukawafahamu watu ambao wanaishi ndani ya laana hii ya kutokwa damu. Alafu baada ya kukupitisha, itakusaidia wewe mwenyewe kujielewa kama uko ndani ya hii laana au ni mtu aliyekuzunguka unayemfahamu yuko ndani ya laana hii. Laana ya mtu mwenye kutokwa damu. Hawa ni wale watu ambao wana matatizo ya kutokwa damu katika maeneo yao ya milango ya fahamu bila sababu ya msingi. Hawa ni watu ambao huwa wanakuwa na matatizo ya kutokwa damu katika milango yao ya fahamu bila sababu ya msingi. Unakuta ana tatizo la kutokwa damu puani, zinamtoka tu, hajapigwa ngumi, hajapigwa kichwa na mtu, hajafanywa chochote kile, ila damu tu zinamtoka puani obviously. Na anakwambia nilizaliwa hivi hivi. Anadhania ni kitu cha kawaida. Ukimuuliza anakwambia ni tatizo langu la kuzaliwa nalo. Hajui kama nyuma yake ni adhabu. Mwingine ana tatizo la kutokwa damu mdomoni, mwingine ana tatizo la kutokwa damu masikioni na maeneo mengine ya fahamu ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo ukishakuwa unatokwa damu kwenye milango ya fahamu pasipo sababu yoyote ya msingi, zinatoka tu kama kutoka, lazima ujue kwamba huko ndani ya laana ya kutokwa damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiasili Mungu namna alivyomuumba mtu, hakumuumba mtu atokwe damu katika maeneo ya milango ya fahamu. Hakumuumba mtu namna hiyo, ila kila mlango wa fahamu kuna kitu chake ambacho Mungu alikiwekea kitoke. Mdomoni kuna kitu cha kuingiza na cha kutoa, puani kuna kitu cha kuingiza na cha kutoa, ila sio damu. Kwa ukijiona damu, umezaliwa damu inakutoka puani, unalala unaamka tumekuta umetoka na damu, lazima ujue hali hii ya kawaida. Tafuta msaada mbele za Bwana ili aweze kukusaidia. Ngoja tuendelee mbele zaidi mnipate vizuri. Na pia watu ambao wako kwenye laana hii ya kutoka damu, hawa ni wale watu ambao huwa wanatokwa damu bila sababu yoyote ile katika maeneo ya sehemu zao za siri. Inaweza ikawa ni jinsia ya kike au ya kiume. Hawa ni wale watu ambao huwa wana matatizo ya kutokwa damu katika maeneo yao ya sehemu za siri. Inaweza ikawa ni jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Na upande wa jinsia ya kike ndio imewafunga zaidi. Unaweza ukakuta msichana anapata bleeding katika mazingira ambayo ni ya tofauti na namna wasichana wengine wanavyopata bleeding. Bleeding yake ya hedhi inaenda katika kutokuwa na mpangilio maalum. Mwingine anaweza kuwa anapata hedhi kwa mwezi mara mbili, mara tatu, mwingine haijulikani inakuja lini, siku yote tu inakuja. Mwingine anaweza kuwa anapata hedhi siku 7, 8, 9, 10, 15, na inapotoka anatokwa na maumivu ambayo si ya kawaida, tofauti na wasichana wengine. Yanakuwa si maumivu ya kawaida, ila ni yaliyopitiliza kiwango chake. Kutokwa na hedhi ni kitu cha kiuumbaji ambacho Mungu amemuumba nacho msichana, na ndio maana kikawaida wasichana wanatokwa na siku 3, 4, mwingine ikizidi sana 5, ila unakuta mwingine inapitiliza zaidi katika hali ambayo si ya kawaida.
Na wanakuwa wanateseka nayo katika kiasi ambacho utakuta kujua kwa nini ninatokwa na damu nyingi namna hii. Au mwingine akipatwa na bleeding anatokwa na damu kiasi ambacho mpaka anaenda kulazwa hospitalini. Anaenda kulazwa kabisa hospitalini, anawekewa mpaka drip ya damu, anawekewa drip ya kuongezewa damu. Kwa nini? Kila mwezi anatokwa na damu nyingi kiasi ambacho mpaka anaenda kulazwa, anawekewa drip ya kuongezewa damu. Mwingine unakuta mpaka inabidi aanze kutumia dawa za uzazi wa mpango ili kuua mayai, damu isitoke kwa kiwango kikubwa itapofika siku zake za hedhi. Madaktari wanamwambia una mayai mengi sana, mayai yako yamezidi, kutumia dawa za uzazi wa mpango ziue baadhi ya mayai, yaani bleeding ipungue. Na anatumia tu bila kujua kwamba tatizo lake alilo nalo ni la kiroho, na mambo ya rohoni yanamalizwa rohoni. Kama usipojua ni la kiroho, ukaanza kutumia dawa za hospitalini, utaenda nalo litakuwa linakusumbua miaka yote. Sasa utaishi nalo mpaka lini? Kutafika hatua utachoka na kukata tamaa. Na ukitaka kujua kama hali hii ya kawaida, kwa nini inapokukuta inakutesa? Kwa nini inakunyima amani moyoni? Kwa nini inakufanya uishi katika mazingira magumu? Ni kwa sababu ni laana inayoitwa laana kutokwa na damu, ambayo dhambi yake unaweza kuwa umeifanya wewe au wamefanya wahenga wa ukoo wako. Namaanisha watu walioanzisha ukoo wenu, babu zako, baba zako na wengineo. Ngoja nikupe kitabu kimoja cha Biblia kikusaidie kuona namna ambavyo tatizo hili la kutoka damu lipo na kuna watu lilikuwa linawasumbua, lakini walipoenda mbele za Yesu Kristo aliwaponya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele za Kristo ndipo ilipokuwa suluhu ya matatizo yao. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 29. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 26. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Inatuhadisia hadithi ya mwanamke ambaye amekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inaendelea kuelezea, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kwa mwanamke huyu alikuwa na tatizo la kutokwa damu, na kwa mikono ya matabibu mbalimbali amegharamia vitu vingi. Ingekuwa kwa dunia leo tungeweza kusema mwanamke huyu tayari ameshaenda India kutafuta uponyaji, akashindikana. Ameshaenda Uingereza, akashindikana. Ameshaenda Marekani, akashindikana. Ameshaenda kwa Wamasai kutumia mitishamba, ameshindikana. Oh, ameshatafuta dawa za Kisukuma za mitishamba, ameshindikana. Ameshazunguka kwa waganga na waganga, si Sumbawanga, wapi Mtwara, Lindi, ameshindikana. Amekaa na namna alivyotafuta tiba kwa matabibu mbalimbali, Biblia inasema ndivyo hali yake ilivyozidi kuwa mbaya siku hadi siku. Alafu inaendelea kuelezea, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Kwa mwanamke huyu, baada ya kuteswa na tatizo hili na kutafuta tiba huku na huku, kama wewe ambavyo unateseka na hilo tatizo la kutokwa damu, unazunguka huku na huku, aliweka imani kwa Yesu Kristo. Aliposikia Yesu Kristo anapita kwenye eneo lake, mtaa wake, akaweka imani. Na imani yenyewe aliyoiweka mwanamke huyu kwamba nikigusa vazi la Yesu Kristo, nikigusa tu nitapona. Na Biblia inasema alipogusa vazi la Yesu Kristo alisikia chemichemi ya damu iliyokuwa inamtoka ndani yake imekauka muda ule ule, akapona msiba wake. Nini kilimsaidia? Imani. Vitu kadhaa ambavyo nataka uone ndani ya hadithi hii ni kwamba kama ingekuwa mwanamke huyu damu anayotokwa nayo ni hali ya bleeding ya kawaida ya hedhi ambayo Mungu ameiweka kwa mwanamke kiasili, Yesu asingemponya.
Kwa nini Yesu asingemponya? Kwa sababu Mungu huwa hajipingi mwenyewe. Kama ni kitu cha asili mtu awe nacho, Mungu asingemponya. Lakini kwa kuwa tatizo hili lilikuwa linakuja kama adhabu kwa mwanamke huyu, kama laana kwake kumtesa, ndiyo maana alipoweka imani mbele za Yesu Kristo, alipoligusa vazi lake alipona hapo hapo, kwa sababu ilikuwa si hali ya kimungu, ni hali ya kishetani ya kumtesa. Kitu ninachotaka uelewe ni nini? Ni kwamba hiyo hali uliyo nayo ya bleeding inayokusumbua kwa mwanamke au hata kama ni mwanaume, nitaongelea zaidi kwa wanawake, inakusumbua kiasi ambacho umefika hatua kila inapofika wakati wa siku zako za hedhi unaishiwa damu kabisa, unaenda mpaka kulazwa hospitalini kuongezewa damu. Imefikia hatua umeanza mpaka kutumia dawa za uzazi wa mpango ili kuzuia kuua baadhi ya mayai yako. Njoo mbele za Bwana Yesu, weka imani yako siku ya leo kwamba ukiliita jina la Yesu Kristo likakaa ndani ya moyo wako litakuponya na msiba wako. Kilichomponya mwanamke huyu ni imani juu ya jina la Yesu Kristo, juu ya Yesu Kristo. Kwa na wewe ukiwa na imani juu ya Yesu Kristo, kwa kuwa tatizo lako ni kama la mwanamke huyo, huwe na uhakika utapona. Unachohitaji leo ni uweke imani kwa jina la Yesu Kristo, kwamba jina la Yesu Kristo nikiliweka leo moyoni mwangu, Yesu Kristo akikaa moyoni mwangu leo, ataachilia damu yake ipite katikati ya damu yangu, yeye ikauwe genetics, yani seli ulizorithi kutoka kwenye asili ya ukoo wenu ambazo zimekuingizia laana hiyo ya kutokwa damu. Damu ya Yesu Kristo itaenda kuua hizo seli, itaachilia uhai ndani ya damu yako, itakuondoa kwenye umilikiwa wa kutoka kwenye ukoo wako, itakuleta ndani ya ukoo mpya wa mwana wa pendo lake, ambao Ibrahimu, Isaka na Yakobo watakuwa baba zako wa kiroho wa imani. Yesu Kristo atakuwa mfalme wako, Mungu Baba atakuwa Mungu wako, Roho Mtakatifu atakuwa roho yako. Ukiweka imani hiyo leo kwa kutamka tu na kwa kukiri, kwa kuwa neno linasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na wewe ukiliitia jina la Bwana leo atakufungua kwenye laana hiyo. Oh, haleluya! Mwana Mungu ni hai. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Unachohitaji ni imani yako juu ya jina la Yesu Kristo. Kuna wakati fulani niliwahi kuwa mahala fulani, nikakuta binti mmoja wa miaka 13, 14 yuko shuleni, anapata bleeding katika hali ambayo si ya kawaida, anapitiliza siku nyingi zaidi mpaka siku 8, 9, 10. Ikamzidia hali hiyo. Siku zinapozidi hali yake inazidi kuwa mbaya, mpaka akawaishiwa damu kabisa, akazimia, akaenda kulazwa hospitalini, akapewa dawa za uzazi wa mpango ili ziue baadhi ya mayai ili imsaidie kupunguza bleeding yake, kwa sababu akianza kubleed damu inatoka kama maji, kama umefungulia bomba, kama mwanamke ambapo Biblia inasema ilikuwa inatoka kama chemichemi ndani yake. Nilimshauri kitu kimoja, nikamwambia msaada peke yako ni kwenda mbele za Bwana. Na ni mdogo sana, mdogo sana, miaka 14, mdogo sana, mdogo mno. Shetani haangalii umri wako, ila anachokiangalia ni kitu cha Mungu kilichoko ndani yako. Hivyo anatumia lango la laana kukutesa, hakikishe mpaka amekumaliza kabisa. Haijalishi una tatizo la bleeding hilo kwa muda wa miaka mingapi. Leo njoo mbele ya Yesu Kristo, weka imani kwa Yesu Kristo, atakuponya na laana hiyo. Hata kama si bleeding ya wanawake, una tatizo la kutoka damu puani bila sababu ya msingi, masikioni, aidha ni wewe au kuna mtu unamfahamu ana tatizo hilo, mwelekeze aje mbele za Yesu Kristo. Kama ni wewe, njoo mbele za Yesu Kristo. Kwake kuna msalaba, kuna rehema pale kwa Kalvari, atakusaidia kukuponya na laana hiyo. Ndiyo maana muda huu, siku hii ya leo, tutaenda kufanya maombi majira haya maalum kwa ajili ya kuondoa hii laana kwenye maisha yetu, kuweza kuiteketeza kabisa, iondoke ndani yetu, iondoke ndani yetu, iondoke ndani yetu, laana hii ya mtu mwenye kutokwa na damu. Na pia tutafanya na maombi kwa ajili ya laana hii ya pili Ambayo tunaenda kujifunza majira haya. Tutajifunza majira haya ambayo laana ya pili inaitwa aliye na ukoma. Aliye na ukoma. Aliye na ukoma. Aliye na ukoma. Hii ni laana ya pili ya aliye na ukoma. Aliye na ukoma. Ukoma kiasili toka kale. Ukoma kiasili toka kale ni ugonjwa ambao humfanya mgonjwa atengwe wakati wa treatment ya matibabu yake. Ugonjwa wa ukoma kiasili yake toka Agano la Kale ulikuwa unamfanya mgonjwa kipindi cha treatment ya matibabu yake atengwe. Treatment inaweza nikaongelea kama vile yale malezi aliyokuwa anapewa mgonjwa wakati anaugua, unapokuwa unamhudumia, ilikuwa inakuhitaji umtenge na jamii yake, kwa sababu walikuwa wanawaona kama watu wenye ukoma ni najisi, yani kitu kichafu. Na ilikuwa kuna sheria kabisa ya Torati inayowaelekeza watenge wakoma kwamba ukigusana naye umekuwa najisi kama yeye. Walikuja kupata rehema baada ya Yesu Kristo kuja, na alikuja kuwasaidia kupata walau uhuru wa kuwekwa huru nao. Na hii ni laana, ni adhabu inayowakilisha magonjwa ambayo ukiyapata treatment yake, jinsi unavyolelewa mgonjwa, namna utavyokuwa unahudumiwa haitofautiani na ugonjwa wa ukoma, namna unavyohudumiwa. Kwa unaposikia laana aliye na ukoma inaachiliwa ndani ya nyumba ya Yoabu, Mungu alikuwa hamaanishi kwamba Yoabu atapata ukoma peke yake na familia yake na ukoo wake, ila alikuwa anamaanisha atapata magonjwa ambayo aina ya matibabu yake, malezi ya mgonjwa atakayokuwa anapewa hayatofautiani na malezi ya mgonjwa wa ukoma ambayo anapewa. Ngoja nikupe mfano huu. Kliniki ya ugonjwa wa HIV ndiyo kliniki yake ni sawa na kliniki ya ugonjwa wa TB, na wakati mwingine hata daktari anaweza akawa mmoja na odi inaweza ikawa ni moja. Kwa nini? Kwa sababu treatment zake zinafanana na vinaenda pamoja. Ndivyo ilivyo katika ugonjwa huu wa ukoma. Treatment yake na magonjwa mengine ambayo Mungu alikuwa anayamaanisha vinaendana. Na ndio maana tunapoweza kujifunza laana hii, hatuwezi kuongelea ukoma peke yake, ila tunaenda kupata ufafanuzi kiundani zaidi kutokana na ukweli wa kimaandiko juu ya magonjwa ambayo yanawatesa watu wengi na hayana tofauti kabisa na ugonjwa wa ukoma, treatment yake. Kwa mfano, kuna magonjwa ambayo tumekuwa tukiita magonjwa ya kurithi kikawaida tu tunaita ni magonjwa ya kurithi, na nimeongelea hata jambo hili toka jana, kama vile kifafa, kisukari na mengineyo. Kifafa, kisukari na mengineyo. Magonjwa ya namna hii ni magonjwa ambayo yanatokana na uovu, yanatokana na dhambi, kwa sababu kiroho hakuna ugonjwa wa kurithi, ila ugonjwa wa kurithi ni ugonjwa ambao unatokana na dhambi, na dhambi inayokuwepo kwenye maisha ya mtu ndiyo ambayo inaingiza laana ya magonjwa hayo kwenye ukoo au kwenye familia. Na kwa watu wengi, kwa kuwa wakishakuwa na laana hii wanafungwa na shetani. Wakishafungwa wanachukulia ni kitu cha kawaida, wanakuwa wanasema familia fulani wao wana ugonjwa wa kisukari, wanarithishana. Ndio maana Mungu ameachilia semina hii ili uponywe na ufunguliwe, uondoke kwenye huo mtazamo wa shetani, ujue kwamba kwa Bwana hakuna laana ya kurithi, hakuna ugonjwa wa kurithi. Kwa Mungu ni uzima tele. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Ngoja tupite kwenye Bible study ya mistari kadhaa ya Biblia kuhusu ugonjwa wa kifafa, ili kusaidie kuona namna ambavyo ugonjwa huu sio wa Mungu, ni wa shetani na ni wa laana. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Luka, sura ya 9 mstari wa 39. Kitabu cha Luka sura ya 9 Mstari wa 39. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi, ila kwa shida akimchubua chubua. Huangalia haya maneno, Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa. Umesikia hiyo? Kwamba mtu huyu alikuwa anapagawa na mapepo. Mapepo yakishampagawisha ndani yake, anaanza kupiga kelele. Afikisha hatua ya pili, pepo linamtia kifafa. Likishamtia kifafa mtu huyu, kinamwangusha chini, hakimwachi. Kwa shida anachubuliwa chubuliwa pale chini. Kwa hata kama kuna moto karibu, anaweza akaenda akadumbukia akaungua humo ndani. Kama ni majini anaweza akaingia akafia kabisa hapo ndani. Na ndio maana wanasema watu wenye kifafa wasikae karibu na moto, kwa sababu kinachomwangusha pale si nguvu ya kawaida, ni pepo linamuingizia kifafa hicho. Kwa kama pepo ndilo linalomtia mtu kifafa, huwe na uhakika kifafa si ugonjwa wa Mungu, kwa sababu mapepo ni mali ya shetani. Mapepo si mali ya ufalme wa Mungu. Mapepo katika ufalme wa Mungu yanahesabika kama demons, roho chafu. Roho chafu. Kwa hiyo ukisikia pepo linamtia mtu kitu fulani, kwa Kiswahili kingine unaweza ukasema mapepo yanamuingizia mtu kifafa. Ndio kilichokuwa kinamkuta mtu huyu. Na akisha kuingizia kifafa, kinachofuata ni kukuaibisha, kukuaibisha. Hebu fikiria wewe ni baba mtu mzima, una elimu yako kubwa, ni mtumishi wa Mungu mzuri, afu pepo linakuangusha kifafa sokoni. Na watu wengine ili kifafa kikate, unakuta paka ajing'ate ulimi au ajikojolee, ajisaidie haja ndogo, ajisaidie na haja kubwa, hapo hapo ndio pepo kifafa linamwachia, anakaa sawa. Sasa fikiria wewe ni baba mtu mzima mwenye heshima zake, mama safi wa heshima zake, dada kijana safi handsome, beautiful girl, unaangushwa na kifafa sokoni au darasani, afu unajisaidia haja ndogo na haja kubwa, ndio akili inakurudia, afu fahamu zinakurudi, unajikuta umeachiwa, umejisaidia, unaanza kujisikiaje? Mungu huwa mapenzi yake si kumwaibisha mtu. Huyo ni shetani ndiye anayekuaibisha kupitia laana hiyo. Alafu na wewe kwa kutokujua unasema ugonjwa nimezaliwa nao ni wa kurithi kwa kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo nimerithi, haina shida. Unakuwa unatumia tu dawa za hospitalini kila siku unakunywa dawa. Pendwa, utakunywa dawa mpaka lini? Njoo unywe leo, damu ya Yesu Kristo ikuponye. Oh, iko damu ya Yesu Kristo, njoo unywe leo, itakuponya na huo ugonjwa. Haleluya, mwana wa Mungu li hai. Ngoja tuangalie na Marko sura ya 9 mstari wa 20. Neno linavyoendelea kusema. Marko sura ya 9 mstari wa 20. Neno linasema, wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akatokwa na povu. Neno linaeleza vizuri kabisa kwamba Yesu alipelekewa mgonjwa. Alipopelekewa mgonjwa huyo, alipomuona tu pepo likamtia huyo mgonjwa kifafa, yaani likamuingizia kifafa ndani yake, akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Konsepti ya pili ambayo nataka ujifunze kitu cha muhimu sana, kwamba watu wote hawalikuwa wanaanguka kifafa, kilikuwa akiji automatically, ilikuwa ni pepo linawatia kifafa, yaani shetani, roho za mapepo zinawaingizia kifafa ndani yao. Tafsiri yake ni nini? Ina maana ugonjwa wa kifafa ili umkute mtu, lazima pepo amtie mtu huyo hicho kifafa. Kwa ukijiona una kifafa, jua ni ugonjwa ambao haujakuingia katika hali ya kawaida. Pepo limekuingizia, shetani amekuingizia. Ukiona kuna mtu ana ugonjwa wa kifafa, shetani amemuingizia. Ukiona kuna ukoo wana ugonjwa wa kifafa, shetani amewaingizia hucho kifafa. Ashukuriwe Yesu Kristo, ana uwezo wa kuponya kifafa. Kwa msaada pekee unaweza kuupata wa kupona kifafa chako ni mbele za Yesu Kristo. Na kifafa huwa kinaanza from the middle stage, stage ya chini kabisa, kinaanza katika stage ya chini kabisa. Kwa mtu akiwa mdogo anaanza kuwa na ugonjwa wa kutetemeka, anaanza kuwa na ugonjwa wa kuanguka, anaanguka tu bila sababu yoyote, anaanguka, anainuka, anainuka, anatulia kidogo kwenye mti, nasema amezimia, anaanguka. Baadaye kinaenda kinakomaa, kinakomaa mpaka anafikia level ya juu kabisa. Na ukitaka kujua kama ugonjwa huu ni wa mapepo, kazi yake ni kula ubongo.
Na ndio maana watu wengi wenye kifafa wanakuwa kama mtu ambaye hana akili vizuri. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakuwa amechukua ufahamu wake, anautumia kwa ajili ya kazi zake za kuzimu. Na ndio maana watu wengi wenye kifafa wanakuwa ni watu ambao hawana akili vizuri. Si kwamba hawana akili, akili zao zinakuwa zimechukuliwa na shetani, anazitumia kwa ajili ya kazi yake. Kwa wao anawaacha wako kawaida tu, anawaacha wako wako tu, wako wako tu, na anakuwa anakaa nao ndani yao. Na ndio maana hata wingi wa chakula anachokuwa anakula ni kingi mno. Kachunguze watu wengi wenye kifafa, chakula anachokula si cha kawaida. Anaweza kala chakula anachoweza kala watu watatu wanne. Kumbe kwa sababu huku ndani hayuko peke yake, ana wageni anaishi nao, yaani yale mapepo yaliyomtia hicho kifafa. Kwa msaada pekee ambako anaweza akapata kupona kifafa chake mbele za Yesu Kristo aliye hai. Na ili shetani hakuingilie, hakutie ugonjwa wa aina yoyote ile, iwe ni kifafa, iwe ni kisukari, iwe ni ugonjwa wote, lazima apate mlango wa kuingilia. Na mlango unaoweza ukamuingiza shetani kwenye maisha ya mtu ni dhambi. Dhambi ndiyo mlango ambao unamuingiza shetani. Kwa unapotendeka dhambi, inajifungua mlango ambao shetani anatumia kupita kukuingilia. Kwa hata unapoona ukoo unateseka na ugonjwa wa kifafa, jua wana mlango wa dhambi ambao shetani ametumia kuwaingizia hiyo laana. Na ngoja nikupe hili andiko likusaidie kuelewa zaidi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 na 22. Kumbukumbu la Torati 28, 15 na 22. Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Mungu anaongea, usiposikiliza maagizo yake anayokuagiza hivi leo, zitakuijia laana hizi zote na kukupata. Laana gani hizo? Hizi hapa, mstari wa 22. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Ya kwanza, ina maana usiposikiliza sauti ya Mungu anakupiga na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa ukijiona umeumwa ugonjwa wa kifua kikuu, wanaitaga TB. Wewe au kuna mtu ameugua, ni pigo hilo, ni laana inayotokana na adhabu ya Mungu. Aidha kwa dhambi yako wewe au kuna dhambi ambayo mtu mwingine aliitenda. Laana nyingine, na kwa homa. Homa anayoongelea hapa, kuna watu ambao wanaumwaga homa ambayo si ya kawaida. Mtu anaumwa homa without any disease. Mtu anaumwa ugonjwa na anaumwa homa na hana ugonjwa wote unaokuja mbele yake. Na tumezoea homa ikija tunajua kuna mafua yanakuja au kuna malaria, kuna ugonjwa fulani. Lakini mwingine anaumwa homa na hakuna ugonjwa ambao unamwijia mbele. Anaumwa tu homa tu. Akipima anakuta hana ugonjwa wote. Na unakuta ni mazoea yaliyojengeka ndani yake ya kuumwa homa mara kwa mara. Ya kuumwa homa mara kwa mara. Nyingine kuwashwa, na kwa kuwashwa. Kuwashwa huko anakuongelea. Kuna mtu unakuta anakuwa na ugonjwa wa kuwashwa, anakuwa anakaa anasikia mwili unamuwasha, anajikuna kuna tu. Alafu hasa ikifika usiku anajikuna halali kabisa na kisha anajikuna. Ndio tatizo lake la kudumu. Mwingine akikaa anahisi vitu vinamtembea tembea miguuni, anahisi vitu vinamtembea kwenye kiuno, mgongoni, kichwani. Anakuwa ni kujipapasa kwa nini? Anakwambia na vitu vinanitembea, vinanitembea. Hali si ya kawaida. Nimewahi kumwombea mtu mmoja, alikuwa na ugonjwa huu wa kuwashwa. Aliponisimulia nikajua kabisa si ugonjwa wa kawaida, ni roho chafu. Nilipomuombea, tena ilikuwa hata si uso kwa uso, ni kwa simu. Nilipomuombea tu, baada ya muda akanishuhudia kwamba Mungu amemponya na tukamtukuza Bwana. Kwa hali hii ya kawaida Mungu anaweza akaiponya. Na kwa hali ya moto. Hali ya moto ni ile hali mtu anakaa anajisikia miguu inawaka moto. Miguu inawaka moto muda wote, mgongo unawaka moto, anajisikia mwili unawaka moto. Hali hii si ya kawaida. Ni laana ambayo inahitaji kupata uponyaji mbele za Bwana. Ugonjwa mwingine na kwa upanga, hapa naongelea habari ya roho ya mauti, vifo ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Unakuta ni ukoo wao wanakufaga kwa ajali tu. Unajiuliza hawa ni ukoo wao wao tu. Baba aligongwa na gari, mtoto alipata ajali ya basi, mtoto wa baba mdogo aliangukiwa na nyumba akafa, mtoto wa baba mkubwa alipata ajali, aligongwa na pikipiki. Unakuta wao ni watu wa ajali na kufa tu. Hii nayo si hali ya kawaida. Nyingine ni kwa ukaufu na kwa koga.
Na vyote vitakufukuzia hata uangamie. Anapoongelea habari ya koga, koga ilikuwa ni ugonjwa unaopata mimea ya zabibu ya mashambani. Kwa hiyo mtu analima shamba, shamba lake linapata magonjwa, linakufa wanyama wake. Kwa hiyo kuna laana nyingine inaweza ikaachiliwa kwenye mazao yako. Unaweza kuwa ni mkulima mzuri, una mashamba makubwa unalima, una mifugo unafuga, lakini kitu cha ajabu sana unajikuta kwenye mifugo yako unaipa dawa zote na chakula safi, lakini bado inakufa yote. Unaishia kukata tamaa. Unakuta mwingine ana shamba, anapiga dawa vizuri, analima, anafanya palizi, kila kitu anafanya, lakini wadudu hawaishi shambani. Hawanakuta anakuja tu mkulima, mfugaji, anaachilia ng'ombe wanakula kwenye shamba lako. Unagombana naye, unalima tena, wanakuja ngedere wanakula. Unakuwa unajiuliza kwa nini najikuta hali? Kumbe ni laana pasipo wewe kujua. Inakuwa inakusumbua. Kwa kama umejiona haya magonjwa ambayo tumeweza kujifunza mahali hapa yako ndani yako wewe, yanakusumbua na kukutesa, au yako ndani ya mtu yote unayemfahamu, lazima ujue unamhitaji Yesu Kristo ndani yako. Uweke imani kwa Yesu Kristo, maana yeye ndiye msaada pekee wa kukuponya na laana zote. Na ndio maana leo kuna muda niliachilia somo ambalo linatuonyesha namna ya kushughulikia laana kuzivunja. Na namna ya kushughulikia laana kuvunja, lazima ujue chanzo. Na chanzo cha laana ni dhambi, kwa sababu inapotendeka dhambi ndipo laana inapokuja kwa mtu. Mpaka Yoabu anapata laana hizi kwenye maisha yake ni baada ya kutenda dhambi ya kuua. Kwa mtu yote atakayezaliwa kwenye kizazi cha Yoabu ambaye atataka kuvunja laana hizi, lazima atubu kwanza hii dhambi ya baba yake Yoabu ya kuua, ndipo ambako Yesu Kristo atamkomboa mtu huyu. Kwa hiyo unachohitajika na wewe lazima utubu kwanza, ndipo hiyo laana ulio nayo Mungu ataweza kukuondolea. Kwa muda huu tutaenda kwenye maombi maalum kwa ajili ya kuondoa hizi laana ndani ya maisha yetu, kuzivunja. Na tutaomba kwa ajili ya laana ya kwanza kutoka damu, na hii laana ya pili ya magonjwa, laana ya pili ya magonjwa ya ukoma na mengineyo. Tutasimamia Zaburi ya 57. Tutaenda kusali sala ya Zaburi ya 57 ambayo itakuwa mwongozo wetu wa maombi haya. Kwa muda huu itakuwa nikisali sala hii, nayo utakuwa ukiifuatisha. Karabashandarabasaka. Naomba useme unirehemu. Naomba useme unirehemu. Ee Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitazamaye mambo yangu. Atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Endelea kusema maneno haya ya Zaburi ya 51. Sema, unirehemu Mungu, e Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Ee Mungu, naomba unisamehe mimi PETRO MAZWILE. Taja hapa jina lako wewe. Mimi PETRO MAZWILE, naomba unisamehe mimi na ukoo wangu wa kina Mazwile kwa kila dhambi iliyotendeka ndani ya ukoo wangu mpaka ikaingiza laana ya kutokwa damu. Naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi hiyo. Naomba unisamehe kwa kila dhambi iliyotendeka mpaka ikaingiza Laana ya magonjwa ya ukoma na mengineyo, naomba unisamehe. Naomba uwasamehe wote wahenga wa ukoo wangu nami na wazazi wangu na uzao wangu. Nakukaribisha leo Yesu Kristo kwa imani, naamini utapokaa moyoni mwangu utanikomboa kutoka kwenye mateso ya laana hizi na utaniweka huru leo. Ndio maana muda huu nakukaribisha ndani ya moyo wangu, naomba uje ukae pamoja nami, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa damu yako Yesu Kristo ninavunja kila laana iliyoko kwenye ukoo wangu na maisha yangu. Laana ya kutokwa damu ninaivunja leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Laana ya magonjwa ya kila aina naivunja leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naomba Mungu unitoe Misri, unitoe kwenye laana, uniingize Kanaani, uniingize kwenye maisha matakatifu. Uniwekee Roho Mtakatifu ndani yangu, aniongoze daima. Amina. Naomba nikuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Asante Mungu kwa ajili yangu. Asante Bwana namna ambavyo umetusamehe kupitia toba hii. Naamini Mungu kupitia toba hii umetusamehe kwa ajili ya kila dhambi ambayo Mungu ilitengeneza laana ambayo ikagharimu maisha yetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uponyaji wako. Ninaamini Mungu kwa maombi haya Bwana ya toba umekwisha kutuchomoa kwenye laana za magonjwa, laana za kutokwa damu, na umezivunja kwenye maisha yetu, na sasa kuna uzima ndani yetu. Hivyo Mungu, naomba utujalie watoto wako kujazwa Roho wako Mtakatifu ndani yetu, asimame kutusaidia kuwa watakatifu kama wewe Baba yetu ulivyokuwa mtakatifu. Hivyo Mungu, tunaamini kuanzia leo magonjwa ya kifafa hayana nafasi tena kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia moto katikati ya watoto wako, uondoe Bwana Yesu Kristo kila uhalali wa adui kutesa maisha yao. Kuanzia leo tunaamini tumenunuliwa kutoka kwenye koo za shetani, tumeingizwa ndani ya ukoo mpya wa Yesu Kristo. Hivyo Mungu, tunajisajili kama watoto wako, tunakana koo zetu za nyuma, maana hazina kibali nasi tena. Tunaamini sasa sisi ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Baba yetu ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa mbinguni ndiye Mungu wetu. Oh, Yesu Kristo ndiye mfalme wetu. Roho Mtakatifu ndiye roho ikaayo ndani yetu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na wote tuseme amina. Basi naamini kwa maombi haya kwa imani, Mungu ametuondolea laana hizi mbili na hatuko salama. Hivyo nakukaribisha kwa ajili ya siku ya kesho, uendelee kufuatilia semina hii ili Mungu aendelee kukufungua zaidi. Pia nakutangazia kwamba siku ya mwisho wa semina hii, kama ilivyo kawaida ya madhabahu hii, tutakuwa tuna sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina husika. Na sadaka hizi ambazo huwa tunatoa madhabahuni kwenye madhabahu ya Jerusalem Family huwa zinatusaidia kwa ajili ya maono tulio nayo. Tunatamani tuwe na uwezo wa kumpigia kila mtu simu anayehitaji huduma, kwa sababu ni watu wengi wanataka huduma na kuongea nao inachukua mpaka saa nzima, masaa, nusu saa. Hatuwezi kuwa na hela ya kumpigia kila mtu. Kwa tunahitaji kukusanya ili tupate uwezo wa kuwapigia watu. Tuna maono ya kufundisha semina redioni. Nimewahi kuuliza redio fulani, Safina Radio hapa Arusha, kipindi tu nusu saa ni 150,000.